Mpaka saa 12. Mungu mwenyezi na Mungu mwenye nguvu anaweza kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Rehema za Mungu zinaweza kutembea na wewe. Utukufu wa Mungu unaenda kutembea na wewe. Kuna nguvu ya ajabu utaiona kwa jina la Yesu. Maana Yesu yupo kazini. Yesu anawafungua watu wake. Yesu anabariki watu wake. Yesu anatengeneza watu wake. Yesu anaondoa kila kikwazo. Yesu anapokea moyo wako Bwana. Reha seka bodi hadaradeada. Mwambie Mungu asante. Mwambie Roho Mtakatifu asante. Mwambie Mungu Mwenyezi asante. Mwambie Mungu Mfalme asante. Mwambie nakupenda sana Bwana Yesu. Riharadeada. Kumbuka maandiko matakatifu yanasema amri kuu mbili ambazo Bwana Yesu ametufundisha. Soma kile kitabu cha Mathayo. Anakuambia tumpende Mungu kwa moyo wetu wote, akili zetu zote, fahamu zetu zote na nguvu zetu zote, na tuwapende majirani zetu kama nafsi zetu. Rika radease adabo. Mwambie Mungu asante. Mwambie Roho Mtakatifu asante. Wengi tunaishi maisha yasiyo na shukrani. Wengi hatumshukuru Mungu kwa mambo makubwa. Tunapokuwa tunaishi maisha ya duniani, kila wakati ni kulalamika, kila wakati ni kunungunika, kila tunachopitia tunahisi kama maisha hayako fair, Mungu hayako fair, hakuna chochote tunachokipata chema. Lakini Mungu anahitaji moyo unaoshukuru, moyo wa unyenyekevu, moyo wa kumwambia Mungu asante. Ni kweli leo sina kazi, lakini naona Mungu umeshanibariki, umenipa afya, umenipa uzima, umenipa uhai. Na unapoanza kumshukuru Mungu, neema ya Mungu inaanza kuja, utukufu wa Mungu unaanza kufunguliwa juu yako, kibali cha Mungu kinaanza kufunguliwa juu yako. Na jioni ya leo Mungu anaenda kufanya mambo makubwa. Rika sekakara dea sereo diada rika kasekakabo dirutiada. Baba, nakupa sifa za moyo wangu. Mwambie Mungu, nakupa sifa za moyo wangu. Achilia moyo wako kwa Yesu Kristo tu. Achilia nia yako kwa Yesu Kristo tu. Achilia mawazo yako kwa Yesu Kristo tu. Yesu Kristo ndo platform ya maisha ya Mkristo yeyote, ndo platform ya maisha ya mwanadamu yeyote. Maana yeye pekee ndo amekuja kukomboa ulimwengu. Maana pekee yeye ndo amekuja kutuunganisha na Mungu wa kweli. Maana pekee yeye ndo amekuja kutuunganisha na Baba wa mbinguni ambaye ni kipenzi cha mioyo yetu. Mioyo yetu itiwe nuru, tujue kweli. Baba, katika jina la Yesu, rika kare haseam stahili ye hapana wa
Baba astahili, astahili hapana tamka habari, lakini
lakini wewe waweza kutufanya tayari.
wewe waweza tufanya tayari. Baba, neno lako
Neno lako tulijue,
tulijue, tupe na Roho wako, hayatakuwa
hayatakuwa ya bure, ya
ya bure,